Unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji, wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ule wa Renamo. Watu wa nchi hii wakaenda kupigana vita Namibia, pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia, yani kila mahali tulikwenda sisi, na hii nchi yetu ndio ilikuwa makao makuu ya nchi ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao, tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii, anaiangalia ni kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu, nitazame milima. Msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli.